Nyumbani Kwanza.
مشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحارمنا وأهل أمنا وأم آبائنا مدد حقك علينا ومن أوصانا بدعاء.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Ndugu Waislamu, leo tumekusanyika hapa katika msikiti huu wa Ijumaa wa Malindi kwa lengo la kumrehemu, kumwombea dua, kukumbuka sira njema ya Sheikh Ahmed bin Abubakar bin Sumait. Sheikh wetu huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, si hapa Zanzibar peke yake, bali hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunaambiwa katika historia kuwa Al-Habib Ahmed bin Sumait alikuwa ndio kituo cha elimu zote hapa Zanzibar katika zama zake, na wanazuoni, mashehe na waumini wote walikuwa wakimtegemea. Jukumu la kuwaombea dua Waislamu wenzetu walioko hai na waliotangulia mbele ya haki ni la kila Muislamu na ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa mumin, kama alivyotueleza hayo Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hashri aya ya 10 pale aliposema, na wale ambao waliokuja baada yao husema, ewe Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Ewe Mola wetu, hakika yako ni mpole na mrehemevu. Aya hii inatuonyesha wazi kuwa kuwaombea dua Waislamu wenzetu ni dalili ya imani ya kweli kwa Muislamu. Nasi leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwaombea dua wanazuoni wetu. Hii ni dalili ya imani na inadhihirisha mapenzi makubwa tulionayo kwao, na ndiyo miongoni mwa sadaka njema inayowafikia huko aliko. Tunapokaa kukumbuka wanazuoni kama hawa, hatuna budi kukumbushana tabia zao njema ili iwe kigezo chema kwetu. Kwa historia niliyoipata ni kuwa Al-Habib Ahmed bin Sumait alikuwa na tabia ya uvumilivu kama tulivyosikia hapa, ukarimu na kuwapendelea wengine kheri hata kama yeye kheri hiyo anaihitaji. Kwa kweli haya ni mafunzo na ni mifano ya kuigwa na kila mmoja wetu katika maisha yetu. Ndugu Waislamu, kabla sijamalizia hotuba yangu, ni waombe na kuwasihi Waislamu na wananchi wenzangu kushikamana na kupendana. Iwapo tutafanya hivyo, tutakuwa tunahuisha ile Zanzibar walioishi kina Habib Ahmed, lakini pia ni kuifanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu anayotutaka tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na tusifarikiane. Tukilizingatia hilo, tutaendelea kuwa wamoja wenye kupendana na kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kheri na kuongeza baraka katika nchi yetu. Hivyo basi, niwaombe wananchi na Waislamu wenzangu tuzidi kushikamana na kuwa kitu kimoja, huku tukiendelea kudumisha amani na utulivu tulionao, ili tuzidi kupiga hatua ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii katika nchi yetu.